Hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da hamdan yuwaffi ni'mahu wa yukaffi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khalilu. Ndugu watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri katika kumi hili la mwisho, katika kumi ambalo mwanadamu anawacha huru na moto kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na sisi inshallah tutatumia kumi hili kumwacha huru mwanadamu juu ya wachawi. Tutatumia siku 10 hizi ambazo tutakaa itikafu maalum. Itikafu hii itakuwa ndani ya siku 10 kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadr, kwa ajili ya kutafuta usiku wenye cheo, ili mradi kukufanyia dua wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee maradhi, akuondoshee mitihani, akuondoshee balaa, akuondoshee majini, akuondoshee sihiri ambayo inakuandama katika maisha yako na mipango yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie. Kuna kheri katika siku hizi 10 za mwisho, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Sawa eh? Wanashuka malaika pamoja na ruhu. Hapa ruhu wamekusudiwa ni Jibril alayhi salam pamoja na malaika Jibril, wanakuja katika usiku huo, usiku wenye cheo kabisa. Kwa hiyo sisi ndani ya siku 10 tutafanya dua kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watu ambao wana matatizo mbalimbali. Na nimesema kwamba kila ambaye atahitaji kuingia katika watu 100 watakaofanyiwa dua katika siku hizi 10, basi watakuja katika njia yangu ya namba yangu ya WhatsApp, wanaambie Shekhe, inshallah na mimi nataka munifanyie dua katika hizo siku 10, na matatizo kadhaa, na mtihani kadhaa, na majini, na sihiri, nimefungika, watoto wamekuwa mtihani, mimi mwenyewe na madhara, nimefungwa, sijaolewa, mambo tofauti. Utajua mwenyewe. Utakuja katika namba yangu ya WhatsApp, utaniambia Sheikh, salamu aleikum, nimeona klipu yako katika siku 10 hizi za itikafu, mnasema mnafanya dua, kwa na mimi inshallah kwa Ramadhani hii naomba Sheikh unipe utaratibu. Kuchangia utachangia walau qalil, japo kidogo, kwa sababu tutakuwa tuna watu mbalimbali, na unajua mambo ya itikafu, watu wanakula pale pale, hawatoki, wamo ndani, wanaenda wanarudi, wamo ndani pale pale. Kwa hiyo watahitaji walau utachangia japo futari yao. Hata futari si lazima umfuturishe mtu vyakula vingi, hata ile tende tu basi ni moja katika futari, na kumfuturisha mtu ni kheri kubwa. Mtume amesema mtu akimfuturisha man aftara saim, mwenye kumfuturisha yule aliyefunga hata walau bitamri, hata ile tende tu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea nyumba nzuri za kheri siku ya Kiyama katika janna. Wewe utajengewa nyumba nzuri, utafunguliwa mambo yako, lakini vile vile dua ile itasababisha wewe kuondokana na mitihani na mikosi mbalimbali ambayo unayo. Kwa hiyo ndugu yangu, usisubiri kuambiwa. Umefungua klipu hii katika watu 100 ambao watafanyiwa dua ndani ya siku 10 hizi za mwisho katika kumi letu hili la Ramadhani, na itikafu kubwa kabisa itafanyika hapa inshallah biidhnillah ofisini kwetu. Utakuwa ni mmoja wapo. Cha msingi tu njoo WhatsApp, Sheikh sema nimeona mimi Sheikh sadaka yake kiasi gani, basi utaambiwa sadaka ndogo kabisa ambayo utaweza kusaidia kwa ajili ya maji na kwa ajili ya iftari, na Mwenyezi Mungu atakujalia. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mtakachotoa kwa sababu ya Allah mtakikuta. Huwa khairun wa a'zama ajra, hiyo ni bora na ujira uliokuwa bora kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toweni kwa ajili ya Allah, basi utatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka watu 100 tu, sichukui watu wengi, nachukua watu 100, familia 100 kwa ajili ya dua ya siku 10, dua hii ya siku 10 hizi za kufunguliwa kama ilikuwa Mwenyezi Mungu anasema unatolewa katika moto wa Jahannam kuwa huru, basi na wewe tunakufanyia dua ili wachawi wakuache huru kabisa, washirikina kuache huru. Kama walikufunga minyororo mbalimbali ya maisha, kama walikufunga kakutia sihiri, basi tunakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi Allah akuachie uwe huru. Leo tunakwenda kuelezea Masala haya ya ibtalu sihr. Kwa nini uchawi umekuwa mzito sana katika maisha yako na mpaka leo ile sihri haijatoka katika mwili wako kwa sababu ya njia mbalimbali, na umekuwa umepata madhara ya sihri, lakini ushafanya visomo, ushafanya hichi, ushafanya hichi, lakini bado ile sihri imeingia ndani ya mwili wako na inasema kwamba haiwezi ikatoka. Kwa hiyo lazima ujue sasa njia gani unapita ili mradi utolewe ile sihri. Na ndio maana tukasema kwamba katika hizi siku 10 dua ya kwanza tutakayoisoma kwa ajili yako ni ibtalu sihri, dua ya kubatilisha sihr. Tunakuombea katika hizi siku 10 katika watu 100, huenda ukaingia wewe, huenda kaingia familia yako, huenda kaingia mtoto wako, huenda kaingia mgonjwa ambaye unampata. Jambo la kwanza ni ibtalu sihri, ni dua ya kuondosha uchawi. Kwanza tujue sihri ni nini, uchawi ni nini? Mtu akizungumza uchawi ni kitu gani? Tunasema al-amalun ala ma'rifatin, haya ni mambo ya kimaarifa au ni elimu ya maarifa. Yuathara fihi badani almashuri, inamuathiri mwili wa yule aliyekusudiwa. Ni elimu ya maarifa ya kichawi ambayo ameifanya mchawi wastilaan, kwamba ameifanya yale mambo yake, amechukua hichi, amechanganya hichi, akafanya hivi, akafanya miozi huu wa badani almashuri, akasababisha yule mkusudiwa, yani wewe, akatumia labda mtu fulani ni mroge. Kwa hiyo alivyofanya ule uchawi, wewe yuathara fi badani almashuri, ikakuasiri wewe mgonjwa, ukawa ukapata madhara, ukapata ugonjwa, ukawa unapiga makelele, ukawa hujielewi, ukawa kuna vitu vinatembea mwilini mwako, ikawa usiku unalishwa vitu, ikawa usiku unatembea, ikawa usiku labda wewe hulali, unaona vitisho, unaona majini, ndoto mbalimbali. Kwa hiyo yuathara ala badani almas'uri wabidhalika fa alaika an yubtilu, basi unapoingia uchawi katika mwili wako wa aina yoyote, alaika an yubtilu faku sihri, lazima ule uchawi utolewe katika njia mbalimbali. Atharu sihri, athari ya uchawi katika mwili, yudhhiru ala jismi lmusibbu bisababi, una athari kwa yule aliyesulubiwa. Yani athari ya uchawi haionekani katika mazingira ya kawaida, lakini ina athari kubwa sana kwa yule aliyetupiwa ule uchawi. Na ukitaka kujua athari ya uchawi, basi hebu angalia hali yako ya maisha iliyokuwa sasa hivi, hali yako ya ugonjwa uliokuwa sasa hivi, hali yako ya utafutaji wa sasa hivi. Mtu amekufanyia vita, amekuzikia madude, basi katika maisha yako umekuwa umepata athari kubwa kubwa. Kwa anasema atharu sihri yudhharu ala jismi almusibu, athari za uchawi huwa zinaonekana wazi katika yule ambaye kafanyiwa uchawi. Na kusudia kama labda uko mbali, lakini mtu kakufanyia uchawi, basi unakufika na athari unaziona. Maana ukilala unaona mawenge, maana ukiamka mara umechanjwa unaona chale, mara mwili wako mtu kakusimamia mbele, mara kakusimamia nyuma, mara unaona usiku makundi ya watu. Kwa hiyo ni athari kubwa. Wasatiratun jinni ala jismatin biikhrajiha, na mara nyingi sana mchawi anapotaka kukuharibu huo mwili wako lazima atumie majini. Hakuna mchawi ambaye hatumii majini kumroga mtu. Lazima mchawi ili wewe urogeke, uliyekuwepo Holland, Norway, Canada, Spain, Kenya, Rwanda, Tanzania, Zanzibar, lazima mchawi atumie jini ili mradi wewe upate madhara ya aina mbalimbali. Sawa, madhara hayo tahsinu wa taudu bidafi'i wa dafa'a sihri. Kwa hiyo madhara yale yakiingia katika mwili yanahitaji bidafi'in, yaweze kutolewa, yasikae katika mwili. Yani uchawi usiupe nafasi walau bishibrin, hata kwa dhiraa, yani usikae kabisa. Ukihisi dalili za uchawi, basi dalili zile fanya haraka umtafute tabibu liikhrajiha, aweze kuitoa ile sihri ya aina mbalimbali. Qala al-Imam Ibn Qayyim, akasema Imamu Ibn Qayyim, istikhraju sihri, kuutoa uchawi, wa tubtiluhu huwa abla ilajihi, kuutoa uchawi na kuusambaratisha uchawi katika mwili ni jambo ambalo aballa al-ilaji, linajulikana na halina shaka ndani yake katika Uislamu. Mtu mwenye kurogwa ambaye tayari, unajua mchawi Au uchawi una dalili zake. Kakujia mtu, ina maana yule mtabibu ajue zile dalili kwamba huyu amepata uchawi, huyu ni mashuri. Anakuelezea kwa mfano, mimi nikilala naona nalishwa vitu, usiku naona watu wananifata, usiku naona naingiliwa na watu siwaelewi, usiku naota naruka, naota napaa, nafukuzwa na watu, usiku naota niko makaburini, nikilala usiku naona majini, naona watu. Kwa hiyo ni dalili ambayo sema yubtil huwa abla'un ilajiha, kutoa uchawi hakuna shaka ni mtu inawezekana, kama saha anhu sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyosihi kwa Mtume, annahu saala rabbahu subhanahu wa ta'ala fi dhalika fadalla alayhi, Mtume alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadalla alayhi, basi Mwenyezi Mungu akampa dawa. Yani Mtume alivyorogwa na Labid ibn al-Asam aliomba kwa Allah, ya Rabbi, nimepata mtihani kama huu, nawezaje kujitoa katika masala haya? Sawa, Fastakhraja min al-bi'ri, basi ile sihri ikatolewa katika kisima. Kuna mtume aliyekewa sihri kwenye kisima. Asa niambie, sihri ambayo ipo kwenye kisima mtume alijuaje? Sawa, kama kuna uchawi katika kisima, ina maana alimuomba Mwenyezi Mungu dua. Kuna dua maalum ambayo aliifanya Mwenyezi Mungu akamuonesha. Kwa hiyo hata wewe ambaye umepatwa sihiri, pengine mtu alifukia njia panda kitu cha uchawi ukapata maradhi ya kichawi, au kuna mtu alikwenda kwenye mzimu akatamka maneno ukapata uchawi, au kuna mtu alikwenda sehemu mbalimbali kwa wachawi wenziwe, labda akakusanyika usiku giningi. Hapa kwetu Zanzibar kuna giningi hizo ambazo baadhi ya watu wanatumia kujikusanya katika mambo ya kichawi, huwa hazionekani katika njia ya kawaida. Unaweza kukuta uwanja uko wazi, watu wanacheza mpira, lakini usiku wazee wanakusanyika hapo, wanafanya mambo yao ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo faqana ila albi'ri, kwa hiyo ule uchawi ukatolewa katika kisima. Faqana fi mastatin wa mushata wa hafatan tal'an wa dhaqara, ukatolewa ule uchawi na mtume akapata afueni. Falamma istakhraja dhahabin ma bihi hatta kaannama nasu min aqli, lakini ulivyotolewa ule uchawi basi mtume akarudi katika hali yake ya kawaida. Hii inatufundisha kwamba aliyefanyiwa uchawi, aliyerogwa, hata kama yuko za kichawi, kuondoa uchawi katika njia mbalimbali. Almashhur, mgonjwa wa kichawi. Leo namzungumzia mgonjwa tu aliyefanyiwa uchawi. Wa hadha munadhalati almaddati alkhabithata min aljasadi, lazima atolewe yale majini yote yaliyotumwa katika mwili wake kwa ukhabithi, yalete ile sihiri, kwa sababu sihiri kaingia nayo jini. Ndio maana ukaona mkono unapooza, kumbe kakaa yule jini katika mkono wako. Tumboni mwako kuna kitu kinanguruma, tumbo linafura sana, tumbo linatembea, kuna kitu kinatembea kama nyoka, mfano wa nyoka tumboni. Ina maana kumbe yule jini amekuja pale. Kwa hiyo lazima watolewe wale wadudu wote ambao wametumwa katika njia ya kichawi. Waqala Sheikh Abdul Aziz ibn Baz الرئيس العام والإدارة البحوث العالمية بالإفتاح, akasema Raisi Imamu Baz الرئيس العام, rais katika idara maalum ya Alimati al-Iftahi, katika ofisi ya Alimati Iftahi, huko ofisi ya mambo ya fatwa za Kiislamu wa da'wati, na ni dai mkubwa sana, wal irshadi al-mamlakati al-arabiyya as-saudiya, na alikuwa ni anafanya kazi katika mamlaka ya Arabu ya Kisaudia. Wa man ilaju sihri, akasema huyu Ibn Baz, akasema vipi? Wa man ilaju sihri, na katika kutoa uchawi amesema Ibn Baz, wa huwa man anfa ilajihi bidalili juhudi fi ma'rifatin wadaa as-sa'iri fi ardhi au fi jabali au fi ghairi dhalika min arfi wastakhraja walaqaha fi batni al-mashhur. Allahu akbar. Akasema shekhe huyu Ibn Baz asema vipi? Wa man ilaji sihri, na katika kutoa uchawi, min anka ilajihi biadhalli shuhudi fi ma'rifatin, yanahitaji maarifa ya hali ya juu ili kuweza kujua maudhi'u sihri, ule uchawi umewekwa wapi, fi ardhi, katika ardhi, au majabali, au katika jabali, au ghairi, au katika sehemu nyingine. Fa idha arfu, mtu akijua, wastikhraja bidhalika almashhuri, anaweza kwenda kuitoa ile sihri, hakuna shaka. Lakini jiulize, utajuaje wewe huyu mgonjwa amewekewa sihiri sehemu fulani au sehemu fulani? Hii ndio akasema maarifati ilmi, lazima ipatikane elimu kubwa. Kuna madua yanasomwa mpaka sihiri inajulikana. Mimi kwa mfano, ukiniambia nyumbani kwako kuna sihiri, labda kuna uchawi, naenda katika ile nyumba, kuna dua maalumu huwa nasoma. Ile dua nasoma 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 mpaka inanionyesha sihiri wapi imewekwa. Kwa hiyo najua pale pale automatic inakuja picha ile sihiri, sihiri ile ipo kwenye mlango, sihiri ile ipo kwenye, na kweli Nimekwenda mimi Komoro karibu nyumba kama 20, nimeenda kutoa sihiri, wanashangaa watu mpaka wananipiga kamera, wanashangaa anajuaje huyu kwamba hapa sihiri imezikwa? Lakini maarifa sihiri, sasa ile ni elimu ambayo unasoma dua maalum, unaweza kuijua sihiri. Hata binadamu anapokujia mbele ya uso wako labda na matatizo ya kichawi, unaweza kumjua kupitia maarifa sihiri, kujua elimu ya utambuzi, kujua huyu ameathirika namna gani katika masala haya ya siku, akasema katika jabali au katika mito au sehemu nyingine, lazima istikhraj, lazima itolewe. Sihri inatolewa wa talalla bi batili sihri, na ikisha kutolewa ile sihri inabatilishwa, maanake inachomwa, inaunguzwa. Watu wengi hawajui. Kuna mmoja yuko Marekani, nimemwambia wana, nimekufanyia dua, lakini baada ya kukufanyia dua nikapata ibra kabla ya dua kwamba nitoke nje ya nyumba yangu, halafu nikagonge sehemu fulani, kuna sihri ambayo wewe umefanyiwa imekuja hapa. Akashangaa, akaniambia nini? Nikamuonesha, alafu ile sihri nikaichoma. Kwa ile ibtal, unatakiwa ile sihri uifanye nini? Uitoe na kuichoma moto, kwa sababu tayari yule mgonjwa unampa afueni. Qala al-Imam Ibn Qayyim, akasema Imamu Ibn Qayyim, waman anfa ilajati sihri adwiyati al-ilahiyya. Lakini kuna mambo mengine sihri inaweza kutolewa kwa dawa maalum, al-adwiyati al-ilahiyya. Kuna dawa anaweza kutumia mgonjwa sihri ikatoka katika tumbo lake katika njia mbalimbali, katika njia ya mkojo, katika njia ya haja kubwa, katika njia ya kutapika, katika njia mbalimbali anaweza akatolewa sihri. Na hizi dawa zipo zinajulikana, matabibu mbalimbali wameweka, kuna dawa hii ya kutoa sihri, kuna mkunde kunde, sijui kuna mnanuzi, kuna mwingajini, dawa ziko nyingi, sina haja kuzitaja. Katika maduka ya dawa yanauzwa, sharti tu mtu ajue dawa hii ni dawa ambayo ya kutoa sihri. Bali hiya adwiyatin nafi'atin bidhallati, dawa nyingi zina manufaa na huwa zinafanya kazi sharti zitakapofanyiwa kazi. Hapa shekhe anasema unaweza kutumia Panadol ukaumwa na kichwa lakini kisikusaidie, lakini dafiatin bidhallati, je, ile dawa imefanyiwa nini? Ndio maana dawa nyingi za sihri huwa zinasomewa kwanza. Dawa za kutoa uchawi katika mwili kwanza huwa zinafanyiwa visomo maalum, ili mradi vile visomo. Na hata mgonjwa aliyerogwa kutumiwa uchawi huwa anawekwa chini kwanza kabla ya matumizi ya dawa, anafanyiwa dua maalum. Mgonjwa akiwa mbali anasomewa dua, visomo maalum vya kutoa siri, kama yuko Marekani, yuko wapi, yuko wapi, anafanyiwa dua katika njia maalum, ili mradi ile sihri iweze kutoka. Sawa eh? Wa yadwiyati dhida maalum fa innahu min ta'thiri al-arwah al-khabithatu as-safaliya, kwa sababu wal arwah al-abisa, wale majini wanakuwa tayari ule mwili washaudhibiti, kwa sababu ile sihri ishaingia katika mwili, washaudhibiti katika njia mbalimbali. Wadafaa taathiraha, basi lazima aondoe ile athari ya majini ndani ya ule mwili, yakuna bima yuaridhuha, kwa ajili ya kufanya jitihadi hizo. Wayuqammiha min al-adhkari wal ayati wad-da'wati, afanye adhkari nyingi, wad'awati, naona wal ayati da'awati, na kuna aya maalumu allati tubtilu fa'alayha wa tu'atharaha, kuna aya maalum za kuweza kubatilisha ule uchawi. Kuna aya maalum katika Qur'ani, kuna sura maalumu hizo. Qur'ani yote ni shifaa moja kwa moja, lakini kuna zile ambazo mahsusi kwa ajili ya ile sihri, ile mradi itoke. Kwa mfano, qala Musa ma jituhum bihi sihr inna Allaha sayubtilu. Hii ni moja katika aya ambayo inatumika sana. Sawa watabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakina shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Unarudia tena, ziko aya nyingi. Wala in sa'altum man khalaqa, kuna aya nyingi ambazo liyubtilu sihri, za kubatilisha siri. Kanat aqwa, na zina nguvu. Aya za kubatilisha uchawi zina nguvu. Wa ashaddat kana abla'a fi nusra, na hiyo ni bora kuliko kutumia nusra. Nusra maana yake nini? Mtu anakwenda kwa mganga, ana matatizo ya jini, ana matatizo ya uchawi. Mganga au mshirikina anamwambia njoo nikutoe uchawi, anachukua kichwa chake na kichwa cha yule mgonjwa anaweka hivi, anakomoa, katoa sihir. Au anakwenda kwa mganga ili amtoe sihiri, kumbe hajui yule mganga mshirikina mwenye kupandisha majini, yeye mwenyewe mchawi, yeye mwenyewe amefanyiwa uchawi, yeye mwenyewe ana majini ya kichawi, yeye mwenyewe mgonjwa. Atibiwe kwanza yule mganga yule kwanza, na yeye mwenyewe atibiwe kwanza. Yesu ana majini anatibu, basi ndo mgonjwa huyo, ndo kapata uchawi, kapata maadui ya kijini huyo, wamempelekea mpaka akawa mganga. Kwa hiyo ina maana ni mchawi. Kwa hiyo huyo ni nusra, haifai kutoa uchawi kutumia nusra. Walidhalika limunadharati shifai habithat ma kulli wahidi minhuma addatin wa salama, Kila gredi ya uchawi inatolewa kwa gredi yake maalumu ya dua zake maalumu, kwa sababu ya mgonjwa na athari ambazo amezipata. Fa innama ghalibu al-akhirati fa huwa kanat al-hakim lahu, yule anayetoa uchawi kumsaidia mtu au kujitoa uchawi mwenyewe lazima ajue hakamu alayhi. Jambo la kwanza, kila uchawi una namba maalum na una password zake na una vitu vyake na una vitabu vyake na una mambo yake maalum. Inasoma Qur'ani, kuna aya zile Suratul Imran, Suratul Baqara, Suratul Maida, Waqia, Jinni, Mulku, suratu, yani kuna vitu maalum vinapangiliwa kwa mpangilio maalum. Alhakam ajue, faqalbun yatallaka fi lisan. Na vile vile Mwenyezi Mungu anataka jambo lile lifanyike kwa khairi. Huwa min a'dhami al-asbab alladhi yamta'a isabati as-sihri lahu, na ijulikane sababu ya yeye kupata ile sihiri ni nini. Aidha alitupiwa, aidha ameikanyaga njiani, aidha kuna watu wabaya tu wamemfanyia uchawi, aidha majini ya kwao, aidha majini ya kutumiwa. Waman adhi'at waman a'dhama alilajati, na tiba kubwa itakayomsaidia mtu ambaye mwenye kupata matatizo ya kichawi, lahu ba'da ma yusibu, pale atakapopata maradhi tu. Yani nakusudia kwamba usikae na maradhi ya kichawi miaka miwili hujatafuta tiba maalum. Utajiuliza, shekhe, mimi miaka miwili kidogo shangaika, mimi miaka 10. Lakini je, ulipita njia gani? Mwalimu gani aliyekutoa uchawi? Ulipita kwa shekhe gani? Kwa njia zipi? Tiba yako ilikwenda vipi hata ukatoka uchawi? Wa inda sihri, kwa sababu uchawi saharahum inma yatamma taathiri, kila siku zikienda basi ile athari inaongezeka, sio kupungua. Athari ya magonjwa ya kichawi kila siku zikienda yanazidi kuwa yako juu sana, fil qulubi, katika moyo wako na katika amali zako, katika njia mbalimbali, kwa sababu biljumlatin, katika jumla hiyo yambaghi hatari sihri qabla wuquihi, inatulazimu sisi tuweke hadhari kwanza, tujiweke kinga kabla uchawi haujatuingia. Mtu akiona dalili tu za mwanzo mwanzo zile, kaona mambo hayaeleweki, mara kaona vitisho vitisho, kaona damu nyumbani kwake, mara anaona wewe, basi ajiweke kinga. Na ndio maana nikasema katika hizi siku 10 za mwisho, kumi letu hili la mwisho kabisa la kuacha huru na moto wa Jahannam, na sisi tunakuombea dua ili wewe uachwe huru na maadui wa kichawi. Nataka watu 100 ambao waje kwa WhatsApp haraka, ni waandike majina yao, tuwafanyie dua katika siku 10 hizi. Tutakaa itikafu siku 10 kuitafuta Lailatul Qadr khairu min alf shahr, usiku wa bora wa cheo. Tukumwambie Mwenyezi Mungu, mja huyu ana maradhi, mja huyu ana mitihani, mja huyu amerogwa, mja huyu watu hawamtaki, mja huyu amefungwa, yuko Marekani, yuko Canada, yuko Hispania, ili mradi tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amuondoshee mitihani mbalimbali. Asa kheri akijua yeye kwamba amepona, anaweza akasaidia wengine na akaitangaza Qur'ani na akatangaza hizi tiba zetu ambazo ni za halali, hazina mashaka ndani yake kwamba labda ufanye kadhaa kitu kadhaa kadhaa, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaratibu utakuwa unakuja WhatsApp katika namba hiyo 0714 65 71 73, au piga namba hiyo 0714 65 71 73. Na hili inalizungumza, sadaka itahitajika, sifichi, maana sisi mpaka kuwa hapa Mungu mwenyewe mwenye kusaidia. Ni watu tu mbalimbali wa hisani ambao wanatujalia ili mradi channel at least ipo mpaka leo, ingekuwa ishafutika kabisa, sababu gharama za kuendesha hii channel ni gharama kubwa, na katika itikafu kutahitajika walau sadaka yoyote, chakula kwa ajili ya wale mashehe ambao wapo itikafu pale, na majina yale watakuwa wanatumia, hata tende sawa, hata mkate mmoja, hata maji kabisa, kwa ajili ya siku 10 hizi za kumi la mwisho kukufanyia dua. Utakuja katika WhatsApp kwa namba zangu tukuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sadaka utaambiwa sadaka yake ni kidogo kabisa, utaambiwa changia sadaka fulani. Tukipata watu 100 tunajua kwamba sadaka tutakayopata hii wa amma tampigu khatar, kupata hiyo kinga maalum. Fa ahamma dhalika, na ubora wa hizo kinga zimetajwa katika kinga maalum, Ayatul Kursiyu na aya nyingine, kul a'udhu birabbin nas, mitihani mbalimbali. Fasihri min jismi almaradhi, kwa sababu uchawi unakwenda katika maradhi ya mtu. Asiri alakati ma baina shayatin wal insan, uchawi unakuwa ni rafiki baina ya mashetani na wachawi. Walidhalika hadha al-amru, na katika amri hizi, laula sabaqat alaina min hadimi sihri yuaddi ilaina, anatumika jini wa kichawi. Mtu yeyote mwenye uchawi lazima atumiwe jini wa kichawi. Yuathara, lazima ampe athari.
Insanan ma yadhhabu alayhi, amuendee katika njia zake za utafutaji, njia zake za maisha. Na ukipata jini huyu wa kichawi, huzai, huolewi, hupati kazi, mambo yako yanaharibika, usiku wewe kuhangaika, asubuhi kuhangaika, unafatwa kila sehemu, sababu tayari yuaddi ila sihri, anatumwa yule jini ili akuletee madhara mbalimbali. Min jismi almarid, aingie katika mwili wako. Fa inna sahri yubtilu biidhnillahi, lakini uchawi unabatilika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ningeomba sitoelezea sana hili, nimeelezea kwa mnasaba jinsi gani mtu anaweza kutibiwa. Tiba ipo, sihitaji leo, lakini tiba ipo ya mtu huyu na itafanyika ndani ya siku 10 hivi za kumi letu la mwisho la Ramadhani. Cha msingi katika watu 100 wewe uwe mmoja wapo. Na leo nimeanza kupokea watu na sadaka yake ni ndogo, utashangaa mwenyewe. Sadaka yake ni ndogo, lakini tupate watu 100 ambao wataingia katika dua hii kwa ajili ya kumi hili la mwisho. Tutakaa sisi itikafu, tunaingia itikafu maalum, tupo itikafu maalum siku 10, na kama ninavyoeleza kwamba niko Zanzibar, nitakuwa Zanzibar mpaka imalize sikukuu biidhnillah jalla waala, ndo nitarudi Dar es Salaam. Niko nyumbani, mimi nimezaliwa Zanzibar, nimekulia Zanzibar, ninaishi Zanzibar, kwangu Zanzibar, kwa hiyo kila kitu. Kwa hiyo niko hapa Zanzibar kwa muda wa siku hizi mpaka imalize sikukuu, lakini kuna ziara yetu hiyo ambayo inaendelea, ziara inaendelea. Tutakuwa Kenya mwezi wa 5, tutakuwa Mombasa, tutakwenda Kisauni, tutakwenda Kwale, tutakwenda Lamu, tukitoka Lamu tutakwenda Nairobi, tutakwenda Kisumu, tutakwenda Machakos, tutakuwa Eastleigh pale kwa rafiki zangu wa Kisomali. Tutatoka, tutaizunguka Kenya nzima, tutazunguka Kenya nzima ile tunaimaliza. Lamu tutakaa karibu wiki moja, Mombasa tutakaa wiki 2, Nairobi tutakaa wiki moja. Tutachukua angalau miezi miwili kuizunguka Kenya ile biidhnillah jalla waala. Tukirudi tunaelekea Muscat Oman, tutakuwa Omani, tutakwenda Oman, tutakwenda Komoro. Kuna ziara kubwa kabisa baada ya Ramadhani kwa ajili ya kuwatibia watu. Nataka kuniona shekhe, andaa kabisa booking yako kwa namba yangu ya simu, niambie shekhe, ukija Kenya tu mimi mtu wa kwanza nyumbani kwangu. Nasisitiza, nitakapokuwa Kenya itakuwa sina kituo maalum, labda siku ya tukio wenyewe ya dua. Utanipigia simu nikufate nyumbani kwako, nikufanyie dua, nimalizane na wewe. Siku ya tukio tutakutana kwenye holi kama una nafasi. Na nitakapokuwa Komoro inshallah, nitakapokuwa Muscat Omani vile vile, na kwa vile niko Zanzibar, utakuja tutawasiliana biidhnillah jalla wa ala. Sheikh Salum Damba anahitaji watu 100 waingie katika dua. Barakallahu minna wa alaikum, Mungu awape kheri. Na mwezi huu ni wa kutoa, usione kutoa sadaka yako ukasema umepoteza. Toa kwa ajili ya Allah. Man aftara saim, mwenye kumfuturisha aliyefunga anapata kheri kabisa, na Mwenyezi Mungu anamfungulia mambo yake, na Mwenyezi Mungu anakuondosha saumu yako, itapanda mbinguni, itakuwa ina rihun aniki, inapendeza, imekuja inang'ara kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujitolea kwa ajili ya Allah. Leo imekuja hii Ramadhani inamalizika, kuna mayatima wanahitaji nguo, kuna watu wanahitaji kupatiwa angalau chochote. Subhanallah, na sisi tunakusanya. Kwa hiyo utakuwa ni moja katika sadaka yako. Ukitoa ile sadaka tunaikamata, tunapata na sisi kidogo, lakini tunaitoa kwa ajili ya watu ambao hali zao ni mbaya, wamefunga Ramadhani, watoto hawana hata ile nguo ya kutoka kwa sababu ya Idi. Na wewe ndugu yangu Muislamu upo na $100, una $200, una dola 400. Kwa nini usitolee kwa ajili ya Allah? Kwa nini usiombee dua? Kwa nini usifunguliwe? Na dua hizi zinafunguka hasa mtu anapokuwa hata yuko mbali, kwamba uko mbali wewe. Kuna mcha Mungu mmoja akasema, inna duau lastana alayhi alquddata waljara, hakika ya dua haiwezi kuwa ina kasma gani kwamba isiruke na kumfikia yule mja. Abdun maghluqun lisail, hata kama mja amefungwa katika njia mbalimbali. Fasarra ila samaa, dua ile inakwenda katika mbingu. Wayamshi alaiha min kulli janibati albihar, na inakwenda katika mabahari mabara mbalimbali, inamfikia mja yule kwa sababu ya kumfungua katika njia mbalimbali. Acha shirki, njoo katika dua. Uchawi unabatilika, njoo nitafute, mimi nipo Zanzibar. Usinisumbue kabisa, niko da kipindi hichi nipo Zanzibar, na hizi mada nitazipiga niko Zanzibar. Tutaendelea kupata mada hizi kila siku, nipo Zanzibar mpaka imalize sikukuu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Salum Damba, napatikana Zanzibar kwa namba yangu hiyo, na kule Dar es Salaam napatikana Vikindu. Barakallahu alaina, Ramadhani mubarak.